Ni kweli ama si kweli? Si unaona hii watu ya handshake, si wameenda wakatesa Sonko. Sonko ameenda Nairobi akaomba kiti, akafanya bidii, akachaguliwa. Hawa majamaa wa handshake wakakuja wakahangaisha Sonko mpaka wakamtoa. Wakaenda wakamdanganya ati oh, tutafanya, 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 tutafanya. Mwisho wakamfukuza tena. Wakamwambia ati toka Nairobi enda Mombasa. Sonko amefika Mombasa, amezungushwa mpaka jana ameambiwa wewe kwenda. Sasa nimemwambia Sonko, wacha kuhangaika, wacha tu mimi kuja tufanye kazi pamoja. Tufukuze hii watu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na tafadhali Kalonzo akipitia hapa mwambie apate salamu kutoka Hustler. Na mwambieni ya kwamba hii serikali tunaunda na nyinyi, Kalonzo atakuwa na nafasi kwa hiyo serikali. Na hakuna mtu atakuja kumfanyia interview. Si ndio? Hatuwezi kumfanyia interview, tunamjua. Na tunamjua kama senior counsel. Sijui kama tunaelewana. Tafadhali mtamwambia rafiki yako William Ruto hana shida. Anasema tuunde hii serikali. Sasa nyinyi watu wa Mwingi niwaulize. So mmesikia ati Kitendawili anasema ati Ukristo ni kasumba. Huyo Kitendawili ni wazimu ama si wazimu? Ati anatuambia ati atamaliza kasumba ya Ukristo Kenya. Wewe bwana Kitendawili unacheza na Mungu. Kwani Ukristo ni kasumba? Lakini sawa tu. Sawa tu, tutakutana naye mbele. Si namna hiyo? Watu wa Mwingi nawaomba kwa unyenyekevu jameni, nimekuja kuomba kura yenu. Munisaidie tufanye hii kazi pamoja. Mwingi, hebu nione kama mtanipatia kura zenu, nipatie kura zenu, mtatie kura zenu. Harambee! Harambee! Na mimi nataka niwaambie. Hawa watu wote wa kuzimia. Sasa.